Karibuni sana kwa Kichaka Comedy. Jina langu ni Ole Msondoro na mimi ndio nitakuwa host wenyu kila siku ya Jumanne tukiwa hapa ndani ya Kichaka Comedy. Na by the way, ukiwa pale nyumbani na ungependa kunijoin, make sure unaweza subscribe, alafu acha comment yako hapo, alafu na mimi nitakutafuta nikwambie unijoin ndani ya Kichaka Comedy. Kumbuka ndani ya Kichaka Comedy mimi ndio host na mimi ndio comedian. So wacha nitoke alafu nirudi ndio mnipigie makofi. Sawa? Ama mtanipigia saa hii? Nipigieni makofi. Sasa mnaweza kaa chini. Mnaweza kaa chini. Yes. Ni sawa. Yes, kwa majina ni Ole Msondoro, ndugu ya Ndete, mtoto ya Ngurumwa kutoka pande ya Ulegrirai. Ile najua sana sana mkiona Masai mnaonanga Masai ni mtu ambaye aliua simba, ako na bibi watano, mtu ambaye amejaza ng'ombe na mbuzi, ama anaendeshaga baiskeli akiuza mikate. Hiyo ndio zile kitu ya kwanza ukiona Masai, hiyo ama wewe ukiona Masai unaonanga nini? We, wacha tuachie hapo. Usijaribu kuanza kuleta maneno yako. Sasa mimi wakati nilikuja Nairobi, unajua sisi wa Masai wote, sio sisi wote tulikuja huku ati na miguu na ng'ombe. Wengine wetu tulipanda gari. Na wengine wetu tulisoma. Kama mimi nilisoma nikasoma mpaka darasa la 8. Hapo ndo tulikosana na mwalimu kwa sababu aliniuliza maswali na yeye mwenyewe anajua. Mimi nikaachana na shule nikaenda kutafuta maisha ngumu. Na wakati niliingia Nairobi hivi nilikuwa nimeuza ng'ombe zangu 5. Kufika Nairobi nilikuwa nataka kununua simu. Ndio nikae kama watu wengine, naweza toa simu niongee. Unajua hiyo kuongea na simu wakati simu silikuwa ni simu. Sasa nilikutana na jamaa pale OTC. Jamaa aliniambia habari Masai, nikamwambia mzuri. Na nikaharibu sura mzuri. Nikusaidia namna gani? Akaniambia Masai sina shida, nataka kukuuzia simu. Akanifanyia hivi. Akanionyesha simu ambayo ilikuwa ni zile zilikuwa zinaitwa Nokia 3310. Akaniambia hii Masai ukinipatia shilingi 1000 na kupatia hii simu saa hii. Na sasa hiyo jamaa ako tu hivi. Nitakupatia, leta shilingi 1000. Nikamwambia kusema ukweli ndugu yangu, sina 1000 saa hii. Akaniambia fanya hivi, leta 500. Nikamwambia hata 500 sina. Sasa hiyo niko na pesa. Akaniambia fanya hivi, uko na ngapi hapo? Nikamwambia mimi niko na shilingi 100. Akaniambia fanya hivi, leta hiyo 100. Alafu 400 utaniletea kesho. Si wewe ni Masai wa hii area? Kesho nitakuja unipatie 400. Nikaona hii ni mjinga ya mwisho, hii lazima niibie yeye. Si mimi ni Masai, nitatoroka na sitawahi rudi hapa tena, na nienda na simu yake na 100 yake. Bas, jamaa akaniambia kuja, kuja, kuja nikuonyeshe mahali utaleta 400. Tukaenda na yeye kwa bar. Akaingia nikaona ameongelesha msichana alafu ananifanyia hivi. Sasa ni kama anasema ule Masai ataleta shilingi 400 kesho. Ho, ho. Tukatoka. Sasa hanipatii simu. Akaniambia fanya hivi, leta hiyo 100 yako. Haya, simama hapa nikuje. Nikampatia 100 alafu akaenda. Sasa nashindwa, si ako na simu kwa mfuko? Si alinionyesha simu. Sasa kwa nini tena ananiambia ningoje hapa anakuja? Wacha nikwambie ndugu yangu. Nilisimama. Nilisimama na ngoja jamaa arudi. Jamaa hakurudi. Sasa mpaka wale watu walikuwa hapo wanaanza kushindwa. Hii Masai ni mgeni hapa, si watchman, hatujaiona, kwani anataka nini? Nilikaa na hivyo ndivyo 100 yangu ilienda. Hivyo ndivyo nilikaribishwa Nairobi. Kwa hivyo najua wengine sasa mnasema na si ulisema Masai wote ni werevu. Mimi ni mwerevu. Kwa sababu kutoka hapo sijaibiwa tena. Asholing. Unajua mimi wakati nilikuja Nairobi, nilienda kutafuta kazi. Nikaingia kwa club, nilikuwa natafuta kazi ya Osman. Nikamwambia mimi naweza chunga, mimi nimeua simba na hakuna mtu anaweza sumbua watu kwa hii club. Nikamwambia sasa ndugu yangu, hatuwezi kuandika kazi ya Osman kwa sababu ukiangalia pale tumeandika soja ambaye ako na bunduki na tuko na mabouncer. Kwa hivyo wewe huwezi pata kazi kwa leo. Ile kazi tuko nayo hapa vacant ni kazi ya DJ. Nikauliza mko na vacant ya kazi ya DJ? Wakaniambia eh. Nikamwambia sasa wacheni niwaambie, mimi nimesomea UDJ. Wakaniuliza wewe ni Masai na umesomea UDJ na umevaa shuka. Nikamwambia eh. Kwani shuka? Kwani shuka ndio ina DJ ama ni mikono? Nikamwambia mimi ni DJ ama DJ. Nipatieni kazi ya UDJ. Mimi ni Masai amesoma. Wakaniambia basi kama unajua kazi ya UDJ utaanza leo. Sasa shida kubwa ni kwamba sijawahi ona mashini ya DJ kwa maisha yangu. Sijawahi tumia. Wale ma DJ nilikuwa naona tu kwa TV wakifanya chiki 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 chiki. Hapa nimesema ninajua.
Nikaambiwa fanya hivi, muonyeshe mahali ataanzia kazi leo, ilikuwa siku ya Thursday. Nikaambiwa wewe ingia na uanze kazi. Na by the way, unaitwa DJ nani? Sasa nikashindwa. Nitasema naitwa DJ nani? Kuangalia kwa TV nikaona imejiandika Kamlesh. Nikasema mimi naitwa DJ Kamlesh. Kaambiwa basi DJ Kamlesh, ingia kazi na unaanza kazi leo. Nikaenda nikaonyeshwa mashini ya DJ. Ninajaribu kufikiria sasa. Mimi ninakuwaga na radio nyumbani, lakini hiyo radio haikai hivi. Sasa namuuliza, nilikuwa na kaseti. Sasa mahali ya kutoa na kuingiza ndio sijui ni wapi. Nikajua unijui, nikarudi mpaka kwa Mdosi. Nikamwambia Mdosi, unajua mimi nilikuwa nimeandikwa na kampuni kubwa sana ya ma DJ, tulikuwa tunatumia zile mashini kubwa kubwa. Hii yako ni ndogo. Unaweza nionyesha ni wapi nafaa kuweka ya kuingiza au ya kutoa? Yeye alikuwa jamaa mzuri, tukarudi na yeye, akaenda akanionyesha, basi. Mimi hata sina selection ya muziki hata moja. Sina, naomba sao. Hiyo usiku nakumbuka nilicheza muziki ya kina Mbilia Bel. Unajua zile muziki za Mbilia Bel? Kina Awilo Longomba. Zile zinaendaga 1 10 minutes. Hizo ndio nilicheza. Na wacha nikwambie wasee walifurahi mpaka walikuwa wananiletea tip pesa nikiwa pale nyuma. Ah, umetufurahisha sana. Ni kwa sababu ile DJ yao ya kila siku hawezi cheza wimbo iishe. Si unajua ma DJ anakata nusu nusu. Mimi nacheza wimbo iishe juu sijui nafaa kutolea wapi. Inacheza mpaka inaenda hiyo ingine. Sasa hiyo Friday ilikuja, DJ wa hiyo club akakuja. Mimi sikuenda nyumbani, nilikuwa nafaa kwenda nyumbani, sikuenda, nilikaa hapo. Nikajifunza. Baada ya wiki moja nilikuwa DJ mnoma mpaka nilikuwa naitwa kwa zile club ziko huko area, DJ Kamlesh. Siku moja stima ikapotea. Mimi sijui ya kwamba stima ikipotea unafaa ukimbie uzime mashini. Mimi stima zilipotea na nikaenda kukula nyama huko nje. Wakati stima ilirudi, kila kitu ikachomeka. Na hivyo ndio nilifutwa kazi na sikulipwa mshahara. Na mnasema Masai ni mjinga. Mimi ni mjinga wapi? Unaona ujinga wapi hapo? Ole Msondoro, na make sure umesubscribe ndani ya Kichaka Comedy. Tunafanyia comedy kwa Kichaka, na ukitaka kunijoin nitafute kwa inbox. Alafu ukuje tu chekesha watu na wewe. Ashuling.